Karibu tena Media 1 TZ, kwani hii ni chaneli yenu pendwa ambayo inawaletea habari mbalimbali ndani ya Bongo na nje ya Bongo. Kubwa zaidi ni kuhusiana na kocha mkuu wa klabu ya Yanga Cedric Kaze ambaye mpaka kufikia sasa anatimiza siku ya 7 tangia hapo alipojiunga na kuanza kibarua chake cha kuinoa klabu hiyo ya Wanajangwani. Cedric Kaze amesema kuwa anafurahishwa na mwenendo mzuri wa kikosi chake hicho cha Wanajangwani, kwani kila mchezaji ameonekana kuwa na morali na kujituma zaidi katika mazoezi. Amesema hiyo itapelekea kuimarika kwa haraka na kucheza soka safi la kasi. Pia Cedric Kaze amesema lengo lake ni kupata muunganiko mzuri katika kikosi chake hicho cha Wanajangwani ili kuweza kucheza soka safi la kuvutia na hata kupata matokeo, lakini vile vile kuchukua ubingwa wa ligi Vodacom Tanzania Bara. Kocha huyo ambaye kwa sasa anakinoa kikosi hicho cha Wanajangwani amesema kuwa anakiimarisha kikosi hicho ili kuweza kupata matokeo mazuri na kutokupoteza mchezo hata mmoja. Pia Cedric Kaze amesema lengo lake ni kuhakikisha anakinoa kikosi hicho na kuwa bora katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza katika safu yake ya ulinzi kuhakikisha hairuhusu magoli, lakini vile vile sehemu ya pili ni sehemu ya kiungo na sehemu ya tatu katika safu yake ya ushambuliaji kuhakikisha inatengeneza magoli mengi na nafasi nyingi za magoli. Cedric Kaze pia ni kocha ambaye anapenda kufundisha soka la kasi na pasi ambalo muda wote anapenda kushambulia. Amesema anafurahishwa sana na striker wake Michael Sarpong, Yakub Sane pamoja na winga wake Tuisila Kisinda. Pia Cedric Kaze ameongeza kwa kusema ana mashaka kabisa na kikosi chake kuelekea katika mchezo wake dhidi ya Simba, kwani ana kikosi bora na amejipanga katika mchezo wake wa 7 Novemba katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Hii ni Media 1 TZ, ni kukumbusha kucomment na kusubscribe katika hayo maandishi mekundu, lakini vile vile kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata taarifa zaidi zinazojiri ndani ya Bongo. Hii ni Media 1 TZ.